Awali yote na mimi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kufika hapa na tukaona maskani yetu nzuri. Tumpigeni makofi mingi sana Mheshimiwa Mwakilishi. Kwa kweli Mheshimiwa Zawadi anafanya kazi nzuri na kuimarisha pamoja na mambo ya kijamii, lakini pia anatengeza wana CCM wapate nafasi pa kukaa, na wakipata nafasi pa kukaa basi wao wanaendesha mambo yao. CCM oye! Kwa kweli maskani nimeiona ni nzuri na maskani ya kisasa, na mimi sitaki kusema maneno mengi hapa. Niwapongeze sana vijana. Unajua mnapokaa pamoja zile fursa mnazisikia kwa wakati, lakini naangalia haraka haraka jina mnalolipendekeza ni jina kubwa, jina la makamu mwenyekiti wa chama chetu na rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na mimi naunga mkono jina hilo, ila la kwanza na kuelekeza mwenezi wangu wa mkoa, hakikisha maskani hii inapata umeme. Tutie umeme. Tukishatia umeme, baadaye tutakuja kuzungumza jinsi ya kuleta hapa dishi, kuleta na flat screen, ili vijana wapate kufuatilia hotuba za Dr. Samia, ili wapate kufuatilia hotuba za Dr. Mwinyi, lakini pia wapate kufuatilia miradi na fursa mbalimbali ambazo serikali yao inaziweka kwa vijana husika. Lakini pia mimi najua hapa kuna footballers wazuri sana, wachezaji wazuri wa mpira, ili zile dabi zile za Yanga na Simba, Premier League ya Uingereza wapate kuona, au vipi vijana? Kwa maana hiyo mimi niahidi kwamba mwenezi, fuatilia kwanza tupate umeme hapa sofahamu, ili vijana wakikaa hapa wapate kuburudika na vyombo vingine. Tukishapata umeme, ni kuahidini tutashirikiana na wenzangu, tutaleta hapa kingamuzi cha DSTV hapa, au sio? Ama Azam Dish, ili tuangalie soka. Lakini vijana, nikwambieni, haya yote ili yatimie, mnataka msimame imara kuwaunga mkono viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Na mimi nasema kwa sababu kinywa kipana. Mara nyingi jamaa zangu wa huku Pemba tulichagua upinzani kwa kutiwa sumu, eti kana kwamba kuna serikali duniani inaweza kuwafanya wananchi wake wote wakawa matajiri ama wananchi wake wote wakawa na shibe. Hiyo serikali siku zote nasema haipo. Maana huyo Mungu aliumba dunia hii mwenye uwezo wa kusema kuwa likawa hakufanya hivyo. Na ndio maana Mungu kaumba watu maskini, kaumba mafukara na matajiri. Kwani Mungu alikuwa anashindwa kufanya watu wote wakawa hapa? Akikudanganya wewe kama yeye anaweza kufanya Zanzibar sote tukawa na kazi? Haipo. Kazi ya serikali kutafuta fursa, na nyinyi mmeanza kuziona. Na ndio maana tunawekeza kwenye sekta ya utalii huko Makangale. Leo tunajenga hoteli yenye hadhi ya nyota 7 hapa, itachukua watu chungu mzima eneo hili. Tumefanya maamuzi, tuna uwekezaji Micheweni hapa. Juzi alikuwa kwa rais hapa kwenye summit kubwa ile. Viwanda vya saruji vitakuja, viwanda vya vifaa vya umeme, viwanda vya kusindika samaki na viwanda vingine, ili vijana wetu wapate kazi. Na ndio maana serikali pia inaweka fursa mbalimbali ikiwemo kutoa bodaboda hizo 90 zilizosemwa ili vijana wajiajiri. Na ndio maana rais akasema usafiri wa bodaboda kaurasimisha ukawa rasmi kama usafiri mwingine. Dr. Mwinyi oye! Kwa maana ni kuhakikishieni kwamba hakuna dunia hiyo watu wote wakawa na kazi, ama hakuna dunia hiyo watu wote wakawa na hali moja. Hapana, watu lazima wana hali, na ndio maana tukahimizwa kwamba wale kuwa nacho wasaidie hawana. Mungu alikuwa hashindwi, au Mungu anashindwa? Kwa nini kaacha hivyo? Leo anakuja mtu anakudanganya kama itakuja mtu atakayeweza kuwafanya Wazanzibari sote tukawa na pesa, Wazanzibari wote tukawa na maisha ya juu. Hilo halipo, kwa sababu Mungu hakuumba dunia kwenye mfumo huo. Sasa msidanganywe vijana, kama akija mtu nyote mkaajiriwa, haipo. Na ndio maana yote nasema siku zote kwamba ukichukulia takwimu, umri wa kustaafu serikalini ni miaka 60. Leo wanaostaafu kila mwaka serikalini hawafiki watu hata 20,000, sawa?
Lakini tunaomaliza vyuo vikuu, tunaomaliza maskulini kila mwaka zaidi ya watu 100,000. Kweli si kweli? Hawa watu wote wataajiriwa serikali gani hiyo? Haipo, sio kwa Ulaya, sio kwa Arabuni. Kazi ya serikali kutafuta fursa za sekta binafsi, ndio hizo ambazo Rais Mwinyi anahangaika kuweka mazingira bora ili wachache watapata serikalini, lakini tuajiriwe kwenye sekta ya private sector ama sekta binafsi. CCM oye! Nimalizie maelezo yangu kumshukuru sana Mheshimiwa mwakilishi wetu kwa kutujengea sehemu za kupata kufanya shughuli zetu. Tawi zuri kama hili tunaweza kufanya mikutano yetu. Inawezekana mwenyekiti wa jimbo kuwapeleka watu ofisi ya jimbo yako mbali, ukasema tu unatoka wewe na timu yako ukaja kufanya vikao vyako hapa hapa. Na hapa lazima nikuelekeze mwenezi na mwenezi wa jimbo, hii maskani ya CCM tunataka bendera hapa, sawa? Hii ni taasisi ya CCM, tuko barabarani, watu wakipita na njia kubwa, na nikupeni habari njema, njia yenu kesho kutwa inaanza kujengwa hii. Misitu tunaipenda, lakini maisha ya watu bora zaidi kuliko msitu. Tutaupunguza pa kuupunguza ili barabara za kupishana njia mbili zipite. Tumeshafanya maamuzi na tumewaambia watu wa mazingira, mtuache kwa hili. Miti tunayataka itaota mengine, lakini lazima tujenge barabara, watu wapite kwenye barabara bora ili wastarehe, au sio? Samaki akitoka kule hata akifika Wete dakika 2 tu, au sio bwana? CCM oye! Mwakilishi oye! Dr. Mwinyi oye! Dr. Samia oye! Basi baada ya kumaliza maelezo yangu ni hayo, nikushukuruni sana. Basi na mimi nibariki niseme rasmi sasa, maskani hii hapa mtaweka kibango kwamba Dr. Hussein Ali Mwinyi Maskan, CCM oye! Na ili kuifanya hiyo hadhi, shamwelekeza mwenezi wangu wa mkoa, atazungumza na watu wa ZECO watuletee umeme, na hapa itaki fitting kubwa hapa, tufahamu switch just tatu na mita yetu hapo sawa, ili na feni hapa mawili, ili maskani yetu iwe vizuri, tuwe tunakaa muda wote kufanya shughuli zetu. Na bahati nzuri tunaelekea kwenye uchaguzi. Hizi ndio taasisi za kukutana na kupeana mikakati yetu ili kuendesha zoezi kwa salama na amani.